A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ba'd. Mabadi'u tasawurati wa maqasiduha. Misingi ya tasawurati na makusudio yake. Somo lililopita tulisoma tasawurati na pia tukasoma at-tasdiqat. Sasa leo tunamalizia kipengele cha mwisho ambacho kinachozungumzia mabadi, misingi ya tasawurati na makusudio yake ndo yepi. Anasema mabadi utasawurati, misingi ya tasawurati, tasawur ni zile alkulliyatul khamsu, kulliyati khams. Kulliyatul khams usipate tabu, tutakuja kuzisoma mbele ni nini. Na makusudio yake ay maqasid tasawurati ni ile alqawlu sharih. Qawlu sharih maana yake nini? At-ta'rif. Yani kwa mukhtasari, tasawurati tutakuja kusoma hizi kulliyatul khams na namna ya kuzitumia au kuzipangilia hizi kulliyatul khams ili tufikie katika makusudio ambayo yenyewe makusudio yake ni namna ya kutengeneza taarifa. Kwa maana hiyo tutakuja kuzisoma kulliyat, kisha tutakuja kusoma maqasid ambayo ni kaulu sharih, na pia tutaona ni jinsi gani tunaweza kutumia hizi kulliyat katika kutengeneza taarifu. Na pia katika mabadi utasdiqati kuna kitu kinaitwa alqadaya wa ahkamuha. Tutakuja kusoma qadaya na hukumu zake. Na maqasidu tasdiqi alqiyas, tutakuja kusoma kitu kinaitwa qiyasi au alhujja, ni namna gani qiyasi tunaweza kukipata. Nafikiri masomo mengi ya dini asasiyati huwa yanatumia sana mantiki. Mfano usulul fiqh, tunahitaji sana mantiki kwa sababu katika usulu kuna kitu inaitwa mabhathul qiyas, namna ya kutengeneza qiyas. Sasa kama hujasoma mantiki huwezi namna ya kupata qiyas. Kwa hiyo tutaishia hapa, tujiandae na somo linalokuja ambalo tutasoma masala ad-dilala.